Anasema
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe maishani mwangu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, maishani mwetu Bwana.
ni wewe
Haleluya,
ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tunakupenda,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unaweza,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unatosha,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unainua,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unabariki Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unatosha,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Mwambie ni wewe Bwana, ni wewe maishani mwangu wewe. Inua mikono yako mbele zake Bwana, mwambie tu ni wewe kwa mambo yangu yote, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe kwa mahitaji yangu, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe,
ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unaweza,
ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Haleluya Hosana, Haleluya Hosana, Haleluya Hosana, Haleluya Hosana, Haleluya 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 Hosana, Haleluya Imba Haleluya Hosana, Imba
Hosana, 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 Hosana,
Haleluya Hosana, Haleluya Sema tena Haleluya Hosana, Haleluya Hosana, Haleluya Hosana, Haleluya Haleluya
Hosana, Hosana, Hosana,
Haleluya
Hosana,
Haleluya
Hosana,
Haleluya Tuseme haleluya Hosana, Yesu uabudiwe, haleluya Hosana, haleluya Haleluya, haleluya,
Hosana, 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 Hosana,
Haleluya, haleluya, hosana. Oh, haleluya, hosana. Baba, haleluya, hosana. Nitaimba na malaika wateule wote, tutaimba haleluya. Osema haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, haleluya, oh, haleluya, hosana. Haleluya, sema haleluya, hosana. Haleluya, hale,
Hosana, Haleluya, Hosana, Haleluya, Hosana,
hale, tuimbe Yesu
Haleluya,
Roho,
Haleluya, Hosana, Haleluya, Hosana.
hale, haleluya.
Thank you, Lord Jesus. Tumuinulie Bwana mikono. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako leo, naomba Jehova, kwa huruma na rehema zako, samehe familia yangu kwa huruma na rehema zako, usilipize kizazi kwa familia yangu kwa huruma na rehema zako, samehe ndugu yangu kwa huruma na rehema zako, samehe wazazi wangu, samehe my sisters kwa huruma na rehema zako, samehe watoto wetu kwa huruma na rehema zako, nisamehe na mimi pia. Sema kwa jina la Yesu, mchana wa leo nimeinua mikono yangu, ninaomba msamaha, maana baada ya msamaha utaachilia baraka. Sema baada ya msamaha familia yangu itainuliwa na mimi nitainuliwa. Baada ya msamaha magonjwa yataondoka. Baada ya msamaha mimi nitabarikiwa. Baada ya msamaha Jehova utatuinua. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa yangu yote pamoja na familia yangu. Shetani akose nafasi juu ya familia yangu. Sema baraka ya wiki hii, wiki hii tunaingia, lazima nitaipata. Muujiza wa wiki hiyo nitaupokea. Ushindi wa wiki hiyo nitaupokea. Sema kwa jina la Yesu, hakuna kukwama. Baada ya msamaha, Jehova utanikwamua. Baada ya msamaha utanilipia deni. Baada ya msamaha utaniondolea machozi. Baada ya msamaha familia yangu itacheka. Mwezi wa pili kabla haujaisha, tuta celebrate mimi na familia yangu in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Kama kuna mtu ameketi, simama, shika mkono aliye karibu na wewe, muombee Bwana asamehe familia yao na asilipize kizazi. Kuna mambo yamefanyika ndani ya hiyo familia, lakini mwambie Bwana, samehe hii familia na usilipize kizazi. Baba, isamehe na usilipize kizazi in the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana, isamehe na usilipize kizazi kwa hii familia. Bwana, isamehe na usilipize kizazi kwa hii familia in the mighty name of Jesus. Forgive them, Jehovah God, na usiwachukulie hatua baya kwa ajili ya dhambi zao, kwa ajili ya kutoa mimba kwa dada yake, kwa ajili ya kutoa mimba kwa brother yake, kwa ajili ya
Kuua kwa brother yake, kwa ajili ya aliyotenda mamake, kwa ajili ya kwenda kwa wachawi, kwa ajili ya kwenda kwa mizimu, kwa ajili ya kuabudu miungu ya kigeni. Baba, usilipize kizazi kwa ajili ya kutolea miungu mingine dhabihu. Baba, tunatubu mbele zako. Kuna familia zimetolea miungu mingine dhabihu na umekasirishwa nazo Bwana. Wengine hawajawahi kutolea, lakini wametolea miungu mingine, wamepeana kwa miungu mingine. Wengine wameenda kutoa kafara, wengine Bwana wameenda kwa waganga, wengine wameenda kwa manabii wa uongo. Tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe na usilipize kizazi, lakini samehe jamii zetu tu, tuondolee tu hayo makosa, tuondolee tu hizo dhambi, tuondolee tu huo uovu, in the mighty name of Jesus.
Jehovah, you are worthy to be praised, Lord. You are worthy to be praised, Jehovah God. Father, forgive us today, Father Lord. Forgive us, forgive us, forgive us. Samehe jamii hii, samehe familia hii, takaza hii familia, samehe hii familia, ioshe kwa damu ya mwanao, itakaze kwa jina la Yesu. Bwana wa mbinguni, onekana tena miujiza na mema, shangaza maisha ya watu kwa ajili ya rehema na huruma zako.
My God, you know that I love you, Father. Forgive us today, Lord. Forgive us today, Lord.
Jesus, I thank you. Okay. Wachana na mwenzako, sikia. Sikia. Kwenye kitabu cha 2 Samuel 21 inaongea juu ya kitu inaitangwa recorded sin. Dhambi iliyofanywa ikawa recorded. Na waliofanya dhambi hawakuulizwa. Mungu alikuja kuuliza watu ambao hawakuwa wamefanya lolote na hawakuwa wanajua lolote kuhusu hayo mambo, lakini ndio walikuja kulipia dhambi, kwa maana ilikuwa imerekodiwa na ilisumbua Israeli wote kwa muda wa miaka 3.5, na ikasumbua David sana. Recorded sin inaitwa recorded sin. Either ni wewe ulifanya, either ilifanywa na watu na wazazi wako, either ilifanywa na watu wenu, either ilifanywa na your boss, either ilifanywa na nani. Mtu yeyote ambaye labda alihusika mahali akafanya kitu kinaweza fanya uumie, ama kinaweza fanya uwe unaumia, ama kinaweza kikaleta shida baadaye. Hicho kitu siku ya leo nataka tukiangushe kwa jina la Yesu Kristo. Every recorded sin. Inua mikono yako mbele za Bwana. Na wale wameketi, labda wawe wagonjwa. Kama wewe si mgonjwa na umeketi, haibika halafu usimame na ujizoeze kuomba ukiwa umesimama, kwa maana ni vizuri sana kama wewe si mgonjwa. Lakini kama ni mgonjwa, hata ukisimama, si Mungu anaweza kukuhurumia tu na akuponye hata without mandawa, kwa sababu ya kutii neno la nabii. Father, I thank you and I bless you. Mtu ainue mikono yake, sema Baba ninakushukuru. Sema tena, Baba ninakushukuru. Uliona inafaa niwe ndani ya ufalme wako. Baba ninakushukuru. Uliandika jina langu kwa kitabu cha uzima. Baba ninakushukuru. Uliniokoa, ukaniondoa kwenye area ya kushindwa, ukanileta upande wa ushindi. Baba ninakushukuru. Sema mchana wa leo kuna mambo nataka tukubaliane na wewe ya kwamba mfalme, niliyoyafanya yakawa recorded, yaliyofanywa ndani ya familia yangu yakawa recorded, ambao yanafanya nipitie mambo mazito na magumu yanayoweza kufanya familia yangu ipitie mambo mazito na magumu yanayoweza kuletea watoto wetu shida. Mchana wa leo, kila recorded sin, ninaomba mchana wa leo
Kwa upendo na huruma zako uniondolee hiyo, uniondolee hiyo Baba, niondolee hiyo. Sema Jehova, niondolee Baba, niondolee Masia, niondolee Baba, niondolee recorded sin Baba, niondolee. Sema in the name of Jesus, every recorded sin in my life, in my family, naomba iondoke. Recorded sin, naomba iondoke. Recorded sin, naomba iondoke. Recorded sin, naomba iondoke. Inueni hiyo mikono mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba utembeo wako siku ya leo mahali hapa na nguvu zako na roho wako. Every recorded sin ikaondoke juu ya maisha ya watu wako. Baba, labda wengine walitoa mimba, waliua watoto, watoto ambao wangekuja kuwa madaktari watibu watu wasife, watoto ambao labda wangekuwa kuja manabii watabirie watu wakombolewe, watoto ambao labda wangekuwa wafalme waongoze nchi iwe salama, watoto ambao Bwana uliwaleta duniani wawe wanabiashara wakubwa. Wengine ndio walikuwa wamebeba utajiri wa familia, wengine ndio walikuwa wamebeba suluhisho ya tatizo na shida, lakini hao watoto Bwana waliuliwa. Jehova Shama, leo tunainua mikono kwa ajili ya wenzetu walio pamoja nasi, Bwana wa mabwana, pamoja na sisi mchana wa leo. Every recorded sin ninaomba iondoke juu yetu. Kila recorded sin ya maisha ya dhambi, dhambi ambayo ilifanywa na ikawa recorded na ukasema utalipiza kizazi, naomba mchana wa leo, forgive us today Lord, forgive us today Lord, na uondoe recorded sin. Mikono hiyo juu mbele za Bwana, mikono hiyo juu mbele za Bwana. My Father, my Father, my Father, my Father, twende wapi bila wewe Bwana? Twende wapi bila wewe Bwana? Tufanye nini bila wewe Bwana? Mungu, hii dhambi imetushika, hii dhambi imetukamata, imekamata familia, imekamata baraka, imekamata ushindi. Lakini mchana wa leo, come out, come out, out of our life, out of our family, come out, out in the name of Jesus, out in the name of Jesus. Achilia huyo dada, achilia huyo ndugu, achilia hiyo familia. Hey! Fire! Fire! Baba, nguvu zako zitembee, ziweke watu huru. Baraka zetu zimekamatwa, ushindi wa familia umekamatwa, Bwana imekamatwa. Lakini mchana wa leo, every recorded sinner, in the name of Jesus, I destroy you. I stand against you in the name of Jesus. Come out! Come out! Come out! Hii baraka ya hii familia lazima iachiliwe. Huu ushindi wa huyu lazima uachiliwe. Huyu lazima aachiliwe. Hiyo minyororo leo naichukua panga ya moto wa Roho na ikatakata, na ikatakata. My sister, be free. My brother, be free. Uliyoyatenda yakawa recorded, yaondoke leo, yaondoke leo in the name of Jesus. Tuinue hiyo mikono yetu mbele za Bwana.
Taka tumuite Yesu mara saba. Nguvu zake zitashuka na uwezo wake utatembea. Watu watawekwa huru na baraka zao zitaachiliwa. Ndugu yako kuna dhabihu alitoa, baraka ya familia ikakamatwa. Kuna mtu anasababisha kwenu msibarikiwe. Kuna mtu anasababisha kwenu baraka isiingie. Umeomba, umetoa, lakini hakuna kitu kinatendeka. Siku ya leo hii laana inavunjika. Lazima familia ibarikiwe, lazima tuinuliwe. Every recorded sinner inaondoka mchana wa leo in the name of Jesus. Haijalishi ni wazazi wetu walifanya, haijalishi ni sie, haijalishi ni nani, lakini today kila kitu kimefanya baraka ya familia ikamatwe, kinaenda kuachilia, kinaenda kuondoka in the name of Jesus. Father Lord, I thank you. Are you ready to call this name? Uko tayari kuliitia hili jina? My friend, kama uko serious, I want to tell you today, you will be free from today. Na utapokea baraka yako na familia yako. You will be free from today. Na hukumu zako zote zitaondolewa. Majina yako yatavutwa. Shetani hatakufuata tena, hataongea mambo yako tena. Leo ni deadline ya shetani na utawala wake wote. Leo lazima waachilie. Hey, my God, sauti inatoka mbinguni, command inatoka heaven ya kwamba baraka yako na familia iachiliwe today. Nikisema one, una shout Jesus na sauti yako yote. Wachana na mwenzako, hii ni yako, hii ni yangu katika jina la Yesu. One, Jesus. Two, Jesus. Three, Jesus. Four, Jesus. Five, Jesus. Six, Jesus. Seven ya mwisho na upokee Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Mtu aanze kusema yes, Jesus, I receive it. I receive that blessings. Blessings of my family. Blessings of my brother, my sister. I receive it. I receive it. I receive it. On behalf of them, stand before the Lord. Na uanze kutangaza. You receive it. I receive those blessings. I receive those marriages. I receive. I receive. Upendo wako ni wa ajabu Bwana wa majeshi. Upendo wako ndani ya kanisa la Holiness ni wa ajabu Bwana. Kila wakati wewe utufunulia siri ya mambo. Kila wakati wewe utunenea kwa njia kuu. God of Israel. Natangaza watu wawe huru siku ya leo. Watu wawe huru siku ya leo. Aliyekulaani akuachilie siku ya leo. Uganga ukuachilie siku ya leo. Uchawi ufike mwisho siku ya leo. Majini yashike mwisho siku ya leo. Uweza wote wa giza ufike mwisho. Walionena kinyume na wewe, maneno yao ni cancelled. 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 Be free in the name of Jesus. Baba, kila aliye mahali hapa Na kuna uchawi ulikuwa unatumika juu yake, kuna uganga uliokuwa unatumika juu yake. Saa hii na dakika hii, kwa mamlaka ambayo umenipatia, ninakamata uchawi, ninakamata uchawi, ninauondoa maishani mwake. In the name of Jesus, I set you free, free in Jesus name. Kila uganga na ushirikina, majini yote ninaachilia fire, fire, chomeka, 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 na uachane na huyu sister, achana na huyu brother. Be free. Be free in Jesus' mighty name. Nainua mkono wangu juu kutangaza ngome zote za ibilisi hazina mamlaka tena juu ya maisha yako. Na uinua juu upate ushindi. My sister, my brother, pata your victory. Receive your healing. Receive your deliverance. Receive your victory in the name of Jesus. Receive your wealth. Receive your job. Receive your business. Receive your promotion in the name of Jesus. Ni kwa wema wako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Ni kwa wema wako tu hatuangamii. Wewe ni mwema,
wewe ni mwema.
Sema Bwana, Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Mwambie Bwana,
Bwana, wewe ni mwema,
oh, wewe
ni mwema, wewe ni mwema.
Sema Bwana, oh,
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Ni kwa wema,
Ni kwa wema wako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Kwa wema wako,
Ni kwa wema wako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Sema Bwana Yesu,
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
oh, Mwambie Bwana,
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Kwa wema wako,
Ni kwa wema wako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Kwa wema wako,
Ni kwa wema wako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Sema Bwana,
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Sema Bwana,
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
nakusikia Baba, Sema Bwana,
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
mwema sana, Kwa wema wako,
Kwa wema wako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Kwa wema wako,
Kwa wema wako tu hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Sema Bwana,
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Yes, Lord.
Yes, Lord. Yes, Lord. Watu wengi hawajui direction ya kwao, but ningetaka tu muulize mwenzako kwenu ushago ni wapi, alafu msaidie kujua direction, maana ninataka anyoshe mikono yake huko. Anaweza kuwa hajui Nakuru ni pande gani, hajui Kisumu ni pande gani, anaweza kuwa hajui Embu ni pande gani, lakini msaidie tu kujua direction. Mwambie tukiambiwa tunyoshe mikono uelekeze pande hii ndio ya kwenu. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza kwetu,
Unaweza Bwana, unaweza.
Usinifute spidi.
Unaweza Bwana,
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza kwetu,
unaweza Bwana,
Nyosha mikono kwenu, mwambie unaweza Bwana, unaweza kutujengea,
Bwana, unaweza,
Bwana, unaweza kutubariki,
unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
kuondoa aibu yote ndani ya familia yangu leo leo, unaweza Bwana, sema unaweza kuwaponya wale wote wagonjwa ndani ya familia yangu Bwana, unaweza Bwana,
unaweza Bwana, unaweza Bwana,
unaweza kwa my brother na my sister, wewe unaweza mwambie tena sina shaka unaweza kuwabariki, kutuinua, unaweza Bwana, kutendea, unaweza kutupa magari,
unaweza Bwana, Bwana, unaweza Bwana,
mashamba,
unaweza Bwana,
mwambie tena unaweza, wewe unaweza Bwana. Sema ukiwa serious kwa moyo wako wote,
unaweza Bwana,
ona Bwana akifanya, ona akitenda ndani ya familia yako,
unaweza Bwana, unaweza Bwana,
wewe unaweza, wewe
unaweza Bwana,
kwetu unaweza, unaweza Bwana. Hata si twende Amerika, twende US,
unaweza Bwana,
twende ng'ambo,
unaweza Bwana,
mwambie unaweza Baba
unaweza Bwana,
kutoa mtu ndani ya familia awe mkubwa kwa serikali ya Kenya.
Bwana,
Unaweza Baba, waoe mwaka huu,
unaweza Bwana,
waoe mwaka huu,
unaweza Bwana,
kwetu unaweza Baba,
unaweza Bwana,
mwambie kwetu nyumbani Baba, inua sauti yangu kidogo, unaweza Bwana, asema unaweza Bwana, mwambie tena kwa hii jamii Baba, kuondoa haya matatizo, kuvunja uchawi, ngome zote za adui kuziondoa siku ya leo, kutenda ndani ya familia. Unaweza kwetu, unaweza wewe, unaweza Bwana, tujenge nyumba nzuri, bariki mmoja wetu, aongoze familia itoke ndani ya mashimo. Unaweza, mwambie unaweza kwetu, unaweza Bwana, mwaka huu
Shangwe na vigeregere Yesu Bwana wa mbinguni. Amen, amen, amen. Sasa tunaimba huu wimbo tu, tunauimba kama unabii kwetu sasa. Anaweza this year maishani mwako, anaweza. Wewe utaendelea kusema hivyo na mimi nitaongeza maneno mle ndani, na useme kutoka ndani ya moyo wako, unaweza, unaweza Bwana. Me I know anaweza. Mimi amenitoa mbali sana. Mahali nimefika siku ya leo, niliona watu ati wanaona ninaingia wanasema iki ugitoga ndiye huyo tajiri mwenye anafanya, mwenye alifanya. Oh my God, majina kama haya hayakuwa yetu, yalikuwa ya watu wengine, lakini Mungu ametutengenezea nafasi. Mchana wa leo Bwana atakutengenezea nafasi. Nguvu zake ndizo zitasimama na wewe, uwezo wake ndio atakupatia. Utapata backup ya heaven, utapata backup ya heaven. Kwa ajili ya hiyo backup utajenga na utajengea wengine. Kwa ajili ya hiyo backup utapata pesa zako na za wengine. Kwa ajili ya hiyo backup utainuliwa zaidi. Kwa ajili ya hiyo backup, kuna mtu kwenu ataenda ng'ambo na atakuwa baraka kwa familia yako, hataenda na asahau. Na inawezekana ni wewe ambaye umekuwa ukiombea jamii sana. Wewe ndiye Mungu atapatia uwezo na pesa. Wewe ndiye Mungu atainua viwango vya juu. In the name of Jesus. Mikono kwake Bwana. Unaweza kwangu, unaweza Bwana. Mwaka huu unaweza Baba, unaweza Bwana. Najua unaweza, hata leo unaweza Bwana. Kwangu unaweza. Emwambie unawe kunibariki, unaweza kuniinua, unaweza leo, unaweza Bwana, wewe unawe kunitendea, unaweza Bwana, mwambie unaweza kuniinua, unawe mwaka huu unaweza kunibadilisha kazi, mwaka huu unaweza Bwana, wewe unawe, mwambie unaweza Bwana, wewe unaweza kunibariki, unawe na nyumba yangu unaweza, na kazi yangu unawe, biashara yangu unaweza, watoto wangu unawe, na mume wangu unaweza Bwana, wewe unaweza. Mwambie tena unawe, sema kuliko mwenzako, mwambie asikie, hauna shaka, unajua hivyo. Mwambie unaweza. Wiki unawe, tunaingia unaweza, hata leo mwezi huu mwambie unaweza, unaweza Bwana, unaweza. Peshangwe na vigeregere mfalme wa amani. Kirathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera,
bata ningĩkinyĩre
na ningĩ nĩũĩ mũromo wa
mũromo wakwa, tondũ ona igũrũ rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra.
Hĩndĩ ĩmwe Elija
Nĩahithire ngurunga-inĩ, nĩkũguoyohio nĩ Jezebeli oigĩte nĩekũmũũraga. Ekũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia
Wow!
Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩkĩnginyĩre.
Nĩguo ma. Ningĩ nĩoĩ.
Na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra.
Ehe! Kĩrathimo.
Kĩrathimo gĩakwa.
Ugai.
Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩkĩnginyĩre.
Nĩguo. Na ningĩ.
Na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra.
Aha! Niĩ baba. Hĩndĩ ĩmwe Elija.
Nĩehithire ngurunga-inĩ nĩkũhoyohio nĩ Jezebeli, oigĩte nĩekũmũraga.
Aha!
Ekũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mahuru cimũrehere nyama.
Kĩrathimo.
Kĩrathimo gĩakwa.
Uga nama.
Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩkĩnginyĩre.
Wow! Na ningĩ.
Na ningĩ nĩũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra.
Eni. Niĩ nĩmenyete no njĩke maũndũ mega
Na manene gũkĩra marĩa nĩnjũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria.
Nĩnjũĩ atĩ
Nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere.
Niĩ nĩnjũĩ
Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo. Tuĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Shika mkono wa mtu aliye karibu na wewe. Sema, Bwana Yesu, mwaka huu yeyote ametumwa kwa ajili ya hii familia na haya maisha, ninatangaza hatachelewa dakika hata moja. Naomba nguvu zako zisukume yeye mpaka alete kile ambacho kimeitanishwa na huyu.
Sema in the name of Jesus. Huyu hatalia mwaka huu, huyu hatateseka mwaka huu. Sema in the name of Jesus, nimekataa, nimekataa.
Sema ugumu wa maisha mwaka huu hapana. In Jesus name. In Jesus name. Sasa unaweza fungua macho kidogo, muangalie, muambie mimi ni prophet na ninakutabiria this year no more delay in your life concerning your blessings. No more delay in the name of Jesus. Sema itafika kwa wakati unaofaa.
In the name of Jesus. Mwambie hakuna shame in your life this year in the name of Jesus.
Mwambie vile ulikaa na nabii Amini leo, hakuna shame in your life in the name of Jesus. Okay, achilia mkono wake. Naomba kila mmoja siku ya leo nikupatie dakika 2 peke yake, uimbe wimbo ule ambao unausikia ndani yako, na uimbe wako zaidi ya yule mwingine in the name of Jesus. Everyone, Biblia inasema ya kwamba Mungu atanisimamisha kwenye mwamba na ataweka wimbo mpya ndani yangu, na mimi nitauimba, na wote ambao watausikia wataliamini jina la Bwana. Wote ambao watausikia. Nani huyu siku ya leo ataimba wimbo pamoja nami siku ya leo in the name of Jesus? Bernard, wachana na keyboard ili isiongoze watu kwa wimbo ambao sio ule roho wanaweka ndani yao. Hata we utaiba yako in the name of Jesus. Hebu geukia mwenzako mwambie, naweza kuwa sina sauti poa sana, lakini mwambie mwenye kunipatia hiyo sauti ndiye ninaimbia, wachana na mimi. Hallelujah! Ukisikia kuimba ya Kiingereza, ya Kikwenu, ukisikia kuimba ya Kiswahili, sawa. In the name of Jesus. 3 minutes kila mmoja. Kama yako ni ya kudance, dance before the Lord. Kama yako ni ya praise, ruka ruka. Kama yako ni ya worship, inua mikono, yani imba. Kila mmoja, wacha Mungu akiwa mbinguni aone watu wanaomuimbia siku ya leo kwa njia za kitofauti in the name of Jesus. 1 2 3, anza yako.
Ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo ona rĩ, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo ona rĩ, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo ona rĩ. Jesus. Oh, shandararararabo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
We praise you, Lord.
Okulo.
Okulo, Jehova, Okulo, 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 Okulo, Jehova, Okulo. Omako jache kibande orundo rundo rundo. Onyona nyona nyona Jehova Okulo.
Okulo Jehova,
Okulo Jehova Okulo.
Okulo Jehova,
Okulo Jehova Okulo.
Okulo kawuono,
Okulo Jehova Okulo.
Okulo gi pesa,
Okulo Jehova Okulo.
Omako jachien,
Omako jachien kibande orundo rundo rundo. Onyona nyona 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 Okulo.
Omako jachien,
Omako jachien kibande orundo rundo rundo. Onyona nyona nyona Jehova Okulo.
Praise God. Patia mwenzako high 10, mwambie today is your day. Sema yes. Praise Jesus. Kama umebarikiwa, amen.
Amen.
Jiangalie useme ya kwamba nitakuwa smart zaidi ya hivi nilivyo. Praise the name of the Lord. Kama umebarikiwa sema nitakuwa na pesa zaidi ya zile niko nazo. Hallelujah. Alafu angalia mwenzako mwambie nitakuwa boss kuliko vile nilivyo. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Okulo Jehova okulo.
Okulo Jehova Okulo.
Okulo.
Okulo Jehova Okulo. Okulo Jehova Okulo. Okulo Jehova Okulo.
Okulo gi pesa,
Okulo Jehova Okulo.
Omako jachien,
Omako jachien kibande orundo rundo rundo. Onyona nyona nyona kitiende Okulo.
Omako jachien,
Omako jachien kibande orundo rundo rundo. Onyona nyona nyona Jehova Okulo. Yes.
Hallelujah. Amen. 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 Praise the name of the Lord. Kuna kitu tunaitanga marathon players. Inaitwa nini?
Marathon prayer.
Marathon players. Marathon prayers. Nataka uombe watu 10 kwa dakika 10. Marathon players. Praise the name of the Lord. Na hawa watu utaombea kwa dakika moja tu, unashika mtu unamwambia kwamba Mungu, sina mambo mengi, lakini naomba kwa huyu. Praise the name of the Lord. Huyu anafaa kuombewa nini? Amen. Wakati ukifika, mtu, amani, pesa, gari na nyumba. Amen. Alafu unaenda kwa mwingine dakika kama, najua kuna watu ambao hawatafanya hivyo, maana wanaona leo niko na wana mingi, lakini hii wana itasaidia watu na utasikia wakitoa testimony. Praise the name of the Lord. Yeyote anajua ya kwamba mimi ni nabii. Praise the name of the Lord. Ninaomba ya kwamba hii maombi ya marathon. Amen. Si wale ambao mnaona viti inawasumbua, muondoe viti kwanza. Tutumie only 10 minutes. Alafu nitatumia zingine 10 minutes tumalize ibada. Tumebakisha 20 minutes only tumalize ibada. Ambia mwenzako wiki hii utalipisha, utakaa chini sana.
Mwambie vile umesimama sana. Mwambie utakaa. Mwambie hata pastor akiondoka hapa kuanzia saa 8 unaweza kaa lisaa lizima ulipishe, lakini saa hii lipa gharama.
Praise the name of the Lord. Marathon prayers. Marathon prayers. Na usiombee tu wale wako area, unachomoka unaenda huko, lakini dakika moja unamuombea bio bio, unamuachilia, unaenda kwa mwingine bio bio, unamuachilia.
Eric, naomba ukaribie na kamera yako ndio uangalie watu vile wanafanya. Alafu hii video make sure ya kwamba on Sunday tutawekewa pale ndio tuone wale watiifu na tuone vichwa ngumu. On Sunday hii video itawekwa pale, itawekwa hapa, tutaona vile uliomba na uliombea nani, na kama unatii neno la nabii, maana maandiko yanasema hivi. Hebu tuweke Second Chronicles 20:20. Ako makao hata alikuwa ametoka mbio akaombee mtu. Amen. Na wale wanaoa, kama mtu wako yuko hapa, wachana yeye aombewe na wengine. Sawa sawa. Wachana na yeye aombewe na mwingine. Aha. Second Chronicles 20:20. Ndio hiyo. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda katika jangwa la Holiness of Christ. Amen. Praise the name of the Lord.
Nao walipokuwa wakitoka, Bishop Francis Mûirûrî akasimama akasema, nisikieni enyi watu wa Holiness na wenyeji wa Kenya. Amen. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii, mwaminini nabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Halo, yeyote anahitaji kufanikiwa afanye huu utoto, aone kile anataka kabla ya saa 10 Mungu atakuwa amempatia. Praise the name of the Lord. Hebu uliza mwenzako nini inakusumbua? Mwambie leo unaweza pokea. Mwambie sio tomorrow, today. Mwambie amini nabii, fanya vile anakuambia, uone vile Mungu anavyofanya. Marathon prayers. Anza na huyo ambaye yuko karibu na wewe. Anza, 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 anza. Marathon, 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 marathon. Marathon prayers, marathon prayers. Shika mkono wa mtu, marathon prayers. Baba, ninaachilia nguvu zako, uweza wako, baraka zako za ajabu. Inua huyu level ya juu, muondoe level ile aliyopo Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Matamanio ya moyo wako yatimie kuanzia sasa na kuendelea. Baba akakuinue level ya juu, na kuanzia sasa akakufanye taa ya kumulikia wengi watoke kwenye giza, na mkono wa Bwana ukutoshe in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Baba, katika jina la Yesu Kristo naachilia favor, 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 ikamfungulie milango, ikamtajirishe, ikamfanye kuwa mtu wa maana, na kuanzia siku ya leo mipango ya maadui ikasambaratike na mpango wako ufaulu juu ya maisha yake. Ninatangaza today, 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 today to my Father, I perform a miracle today.
In the life of your servant, in the name of Jesus. Shatarabasakata lebeketeribo sotoriba yenderebeseketeribazeria. Inaachilia neema ya ajabu, baraka za Bwana, milango ikufungukie kwa njia ajabu, pesa zipatikane, unayotamani Mungu ayafanye bila kuzuilika. Inatangaza mchana wa leo, grace, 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 grace ije juu ya maisha yako, na Mungu akushangaze kwa matendo yake ya ajabu in the mighty name of Jesus. Baba, ninaachilia neema na baraka yako juu ya mzee huyu, ninatangaza ainuliwe viwango vya juu, chochote anachohitaji Baba ukaachilie, ibariki familia yake, tendee mema Bwana wa mbinguni. Mane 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 mane, pesa ije katika maisha yako in the mighty name of Jesus. Baba, ninaachilia neema, naachilia favor na baraka. Mwaka huu kashangaze dada huyu kwa ajili ya kile utakachokitenda. Ninatangaza familia yako itainuka viwango vya juu, na mwaka huu utashangazwa na neema. Naachilia ushindi wa Bwana juu ya maisha yako. Hiyo milango ambayo umetamani ifunguke, na ifunguke sasa in the mighty name of Jesus. Adui asikuzuirie wala asizuirie familia yako in the mighty name of Jesus. Ninaachilia ushindi wa Bwana in your life in the mighty name of Jesus. Shekeriba sokotoriaba in the mighty name of Jesus. Naachilia favor na neema, baraka za Bwana ziwe juu yako na familia yako. Baba akushangaze kwa matendo yake, Baba akushangaze kwa nguvu zake. Naachilia kubarikiwa na kuinuliwa in the mighty name of Jesus. Umuone Mungu mwaka huu zaidi ya miaka mingine yoyote. Ushangazwe na upendo wa Bwana. Magonjwa yana sehemu kwako na familia in the mighty name of Jesus. Ushindi wa Bwana kwako in Jesus mighty name. Shakailavakia priozena yantonosailavekepa lukisunta veneperia adhikia priotonozazinia. Kuna mambo Mungu anafanya juu ya maisha yako na juu ya familia yako. Mwaka huu utamuona Mungu uliyemgojea, uliyemsubiri atatenda in the mighty name of Jesus. Naachilia favor ya Bwana ije juu ya maisha yenu. Shangazwe na nguvu za Bwana, pendo la Bwana liwe juu ya maisha yenu in the name of Jesus. Familia zenu zibarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Umuone Mungu this year, wewe na watoto wako. Hey, karetokozozena yale umegojea many years, unaenda kuyapokea this year in the mighty name of Jesus. It is your time to receive in the mighty name of Jesus. Thank you Lord Jesus. Na nena baraka, na nena ushindi, na nena ukuu wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka mwaka huu, usichelewe na kupokea in the name of Jesus. Wewe na jamii yako kwa jina la Yesu Kristo utaitwa mbarikiwa this year in the name of Jesus. Hakuna hindrance in your life in the name of Jesus. Pokea ushindi wa Bwana, inuliwa enda bari in Jesus name. Pokea ushindi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Utafanikiwa, utakuwa taa ya familia in the name of Jesus. Mungu akubariki na akutende mema. Unaenda kupata makubwa wewe na jamii yako. Bwana atawashangaza in the name of Jesus. Lord God of Israel, I thank you and I praise you. I worship you Father, because you are good. Yeyote ambaye ameguswa na mkono ambao hujawahi mgusa, hivyo ndivyo inatangaza baraka zake zitatoka kule hajawahi fikiria, kama vile hakuwa anajua kuna mtu atamuombea, na Baba umetenda, vivyo ndivyo unaenda kufanya katika maisha ya watu wako. Hey, my God, my God, my God, let your name be glorified. Let your name be exalted. Let your name be glorified in the name of Jesus. Hey, shanderererereboria. Thank you, Jesus.
Haya, sikia. Mahali ulipo inua mikono. Hali ori oya moko maku na iguru. Mahali ulipo inua mikono. Sema in the name of Jesus. Watu 10 mwaka huu watayabariki maisha yangu na familia yangu. Okay, ukiwa umeinua mikono, hebu sikia. Kati ya hawa 10 kuna watu watatu ambao Mungu atawacommand wakuondolee aibu maishani. Father, I thank you. Na kwa sababu mimi nabii, sikia vile Mungu anavyoniambia. Kuna mtu mwaka huu atakwambia anataka kuona kwenu. Usimkataze. Usikatae. Usikatae. Edeni na yeye kwenu nyumbani, maana kuna kazi Mungu atapeana na itaanza na huyu mtu. Itaanza na huyu mtu. Father, I thank you. Sikia. Kuna mahali tulitembea na one of my friend na tukapata mtoto anaosha vyombo. Akauliza kwa nini huyu mtoto hayuko shule na hii ni masaa ya shule. Akaambiwa amefukuzwa na amefukuziwa school fees ya 8,000. Alikuwa mama, aliingia tu kwenye kibeti yake akatoa check akaandika 8,000, akakria hiyo deni yote ya huyo mtoto aende asome. Testimony. Juzi nikiwa Kinangop ninajenga, mzee mmoja akaja wa hiyo kijiji akanililia, akaniambia kuna familia iko pale na kuna mayatima wako huku tunasaidia. Nikamwambia mayatima tutawasaidia, mkutano wao ukifika utaniambia. Lakini akaniambia kuna mama mmoja anapiganga mawe Kwale ya huko, na huyu mama aliachwa na bwana yake na ana watoto, na msichana wake alimaliza form 4, wanaenda kupiga mawe na yeye. Lakini akaniambia chenye kilimsumbua ni kuona kijana mmoja ambaye ni wa huyo mama na ni mzuri, kijana ambaye anampenda Mungu, ameokoka, anashiriki na kanisa la Kenya Assembly, lakini huyu kijana alimuona nyumbani na akaambiwa ni school fees. Sasa mamake anashindwa ni kijana ama ni msichana. Nisikie moyo umeniguza tu, nikamwambia hebu niitie huyo kijana. Akaja yule mzee tukaongea na yeye na Mungu akanitumia na kijana akarudi shule. Nataka kusema hivi siku ya leo, this year kuna watu Mungu atatumia kwa ajili ya shida yako. Kuna watu Mungu atatumia kwa ajili ya matatizo ya kwenu. Kuna watu Mungu atatumia watakria bill za kwenu, na hakuna mahali mtaandikiana. Hii utapewa free, hiyo deni italipwa free, huyo mtoto atalipiwa school fees free, na hakuna kitu kingine inahitajika. Kwa nini? Aminini manabii wake na mtafanikiwa. Kama umeniamini leo, unaweza ukashout Jesus, alafu ukimaliza hivyo si upatie watu watatu tu high 10, alafu umwambie nimerudi mahali nilikuwa, God bless you. Yeah. Alafu urudi kwa kiti chako, mwambie nimerudi, God bless you. Amen. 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 Nataka kutoa hii nafasi maana dakika zetu zimebaki chache. Nataka tuwe tunaangalia madakika sana, tunamaliza ibada zetu saa 7:30, na ikiwezekana sitaki tupitize ndio watu wapate nafasi ya kufanya jambo lingine labda.
Na hata classes zote vile nilisema saa 9. Saa 9 ikienda sana watu waachiliwe. Pastor Ben, saa 9 kule, saa 9 kule na kule kwingine. Mikutano yenu it take 1 hour kama mtarudi, hata wamama vile vile, labda muwe na semina, lakini nawaombeni waachilieni watu mapema wafanye jambo lingine na itakuwa ni vizuri. Praise God. Amen. God bless you Edwin. Wacha tufikishe hapo.